Semana, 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 roho yangu, semana, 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 roho yangu. Pigie Yesu makofi ya shukrani tu. Mshukuru kwa sababu amesikia maombi yako asubuhi ya leo. Nina ujumbe mfupi na ni ushauri tu ambao nataka nitoe kwa kanisa, nataka nitoe kwa wewe ambao unanitazama, wewe ambao unanisikiliza, inaweza kusaidia. Ni ushauri ambao nasema usifanye haya makosa kabla ya kulala. Wakati ni usiku, muda wa kulala ni muda wa kupumzika. Kuna makosa ambayo tunayafanya na yanasababisha matatizo sana katika maisha yetu, yanatukosesha baraka, yanaruhusu hata mapepo yaweze kuvamia maisha yetu. Ni makosa ambayo sisi ndio tunayafanya. Mungu atusaidie sana. Mungu alipoumba dunia, mbingu na dunia, Biblia inasema dunia ilikuwa giza, ilikuwa giza. Mungu akasema nuru iwe. Mungu akatenga nuru na giza, na akasema mchana inaitwa nuru inaitwa mchana na giza inaitwa usiku. Na hii Mungu alifanya usiku ni muda wa kupumzika, ni muda ambao tunatakiwa tunalala vizuri, tunaota ndoto nzuri. Mungu anajifunua kwetu, Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono. Mungu anaongea nasi katikati ya usiku. Lakini inatokea kwamba usiku tunakuwa na matatizo mengi, wakati Mungu amesema ni muda wa kupumzika. Muda wa kupumzika ni muda wa kurelax, sio muda tena upate matatizo. Ukiona wakati umepumzika alafu matatizo yanajitokeza, ujue kwamba kuna tatizo kubwa zaidi ya ile tatizo ambayo imejitokeza. Kwa hiyo lazima ujiangalie vizuri sana. Haleluya. Na kuna mambo matatu ambao tunafanya makosa na inaleta matatizo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ya sita, sura ya 4 na mstari wa 26. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 inasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Haleluya, haleluya. Kosa la kwanza ambalo niko nakupatia ushauri ya kwamba usikuwa unafanya hii kosa wakati unataka kulala au ikiwa muda wa usiku, ni kwamba usilale ukiwa na hasira, ukiwa umekasirika. Mtu alikukwaza mchana, mtu alikutendea ubaya, mtu alikuumiza, alafu unaenda kulala na ile hasira iko ndani mwako. Ni kosa kubwa sana. Mungu anajua ya kwamba unaweza ukakwazika. Ndio maana iko naongea hapa waziwazi, anasema jua isiche, jua isilale wakati uko na hasira. Anasema muwe na hasira. Mungu mwenyewe anasema muwe na hasira, uwe na hasira, sababu hata Mungu yeye mwenyewe anakuaga na hasira. Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka juu ya uso wa nchi. Lakini Biblia inasema kwamba usiruhusu jua ilale ifike muda wa usiku na ile hasira ingali ndani mwako. Ile hasira ipo ndani mwako. Mtoto amekukosea, mume amekukosea, mke amekukosea, jirani amekukosea, ndugu amekukosea, rafiki amekukosea. Unaweza ukakasirika, unaweza ukakwazika kweli kweli, lakini usilale na uko na ile hasira ndani mwako, itakusababishia matatizo. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine unalala ukiwa mzima, lakini sababu ya uchungu ulilala nao, ulilala na uchungu ndani ya moyo, inasababisha uchungu hata ndani ya mwili wako. Unapatia mapepo nafasi, unaanza kuwazia mwenzako mabaya, na ukianza kufikiria mwenzako mabaya tayari ni roho ya uchawi. Kaini alianza kabla hajamuua Abeli, alianza kufikiria ndani mwake. Mungu akamuuliza Kaini, mbona naona roho mbaya ndani mwako? Mbona naona chuki ndani mwako? Ili kabla hajaua tayari alikuwa ameshaua ndani mwake. Kwa hiyo na wewe inawezekana makosa mengine unayatenda, unatendea hata watu makosa mengine ya ndani sababu tu ya hasira uliolala nayo. Haleluya. Haleluya. Usiku unalala na hasira. Wakati inafika tu usiku, yani jitahidi sana kumalizana na mambo yote ambayo uliyaona mchana. Kama kuna mtu alikukwaza, wewe ni kumsamehe tu, ni kumtoa kwenye moyo wako, ukasema Mungu, fulani alinikosea, mtoto alinikosea, mume alinikosea, huyu mtu alinifanyia hiki, mimi naamua tu kumsamehe ili nilale na amani, ili nisikaribishe mapepo ndani yangu, ili nisikaribishe magonjwa, nisikaribishe uchungu ndani mwangu. Na ukalala ukiwa salama, ukiwa na relax. Epuka sana kulala ukiwa na hasira. Inaleta mapepo kwenye maisha yako, inaleta magonjwa. Haleluya. Haleluya. Kosa la pili ambalo uepukane nalo inapokuwa muda wa kulala ni kulala ukiwa na mawazo machafu. Umeharibu akili yako, unafikiria vitu vya ovyo. Unatakiwa ulale uko nafikiria ukubwa wa Mungu. Unatakiwa ulale uko na moyo wa shukrani, uko na tafakari namna ambavyo Mungu ni mwema. Unatafakari namna ambavyo mchana ilipita, ulivuka barabara. Ndio mambo unatakiwa utafakari na ukawa na moyo wa shukrani, ukawa unasema Mungu asante, siku ya leo nayo imepita, siku ya leo umenifanyia muujiza, watoto wangu wamekula, niliamka sikujua itakuwaje mpaka saa hii, lakini siku imepita. Unalala na moyo wa shukrani. Inafanyaga kwamba Mungu iko nafanya tena, iko naandaa baraka kubwa kwa ajili yako kwa siku inayofuata. Haleluya. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 4 mstari wa 3. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Linda moyo wako, usiruhusu moyo wako iwaze vitu vibaya, usiruhusu moyo wako kufikiria vitu vibaya, usiruhusu moyo wako, usiweke vitu vibaya kwenye moyo wako. Weka vitu vizuri, weka ma action de grace, weka mashukrani, weka ma reconnaissance ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Linda moyo wako na mawazo mabaya, sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani kile unachoona, kile unachofikiria kinaonesha wewe ni nani. Ukifikiria mabaya, ukifikiria negative, ukifikiria kushindwa, ukifikiria, ukijikoncentrate sana kufikiria mabaya ambayo yamepitika katika mchana, unapungukiwa. Lakini ukianza kutafakari ukubwa wa Mungu, kweli ulipitia mabaya, kweli kulikuwa mambo machungu, kweli kuna mambo haukupata, kweli haukufikia malengo yako, lakini katika yote Mungu anabaki mwaminifu, Mungu anabaki mwema. Amekutendea ile pumzi uko nayo, afya uko nayo, nguvu uko nayo. Ndio vitu ambavyo unatakiwa utafakari na umtukuze Mungu. Linda moyo wako na mambo mabaya na mawazo machafu. Haleluya. Inatakiwa kuepukana kufanya vitu vingine ikifika muda wa kulala. Kuna vitu vingine usiviangalie wakati unataka kulala. Unakaribisha mapepo ndani ya maisha yako. Uko tu célibataire, uko single, alafu umekamata telefone yako, uko kwenye simu yako, unaanza kuangalia video za pornography, unaanza kuziangalia usiku unataka kulala. Unakaribisha nini ndani yako? Unajaza nini ndani ya moyo wako? Unajaza nini ndani ya akili yako? Unajiletea matatizo. Ndio maana watu wengine unaota huko unafanya mapenzi. Kuna watu wamezaa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wameshindwa kuolewa, umekosa mwanaume sababu kuna mwanaume umejipatia katika ulimwengu wa roho. Kuna mwanamke umeshaoa katika ulimwengu wa roho, unafanya naye mapenzi usiku mzima. Ndio maana unaweza ukakataliwa hata wewe mwanaume. Unaona tu dada hawakupendagi. Sababu gani? Kuna mapepo umekaribisha ndani ya maisha yako sababu ya mawazo machafu na ya vitu ambavyo unaviangalia kila siku kabla ya kulala.
Haleluya. Unaangaliaga nini kabla ya kulala? Vitu gani unajaza, unalalishaga kwenye mawazo yako? Yaani kitu cha mwisho ambacho umesema sasa unajifunika na lala, cha mwisho ambacho kilifanya usiku wa leo wa kuamkia leo ni kitu gani? Kitu gani kililala ndani ya moyo wako? Haleluya. Unaona kwamba ni matatizo tunajiletea kwenye maisha. Yaani kile ambacho unaamua kufanya sasa hivi kinaonesha kile ambacho kinakuja baada, kitatokea baada. Kile ambacho uliamua leo asubuhi kinaonyesha mchana yako itakuwa namna gani, kinaonyesha siku yako itakuwa namna gani. Kwa hiyo kile ambacho uliamua hata usiku kinaonyesha usiku wako mzima itakuwa namna gani na asubuhi yako itakuwa namna gani. Umeamka sababu ulilala kwenye akili yako ukasema kwamba nitaamkia kanisani asubuhi. Kwa hiyo haukujali baridi, haukujali mazingira, kililala ndani ya moyo wako, ndio maana umeweza kukifanya hii asubuhi. Sasa katika ulimwengu wa roho pia kuna vitu vina affect maisha yetu, sababu ndio vimelala kwenye mioyo yetu, kwenye roho zetu, umevijaza kwenye moyo, vina affect maisha yako. Unaangalia zile movie za kutisha, movie huko unaona wanakula nyama ya mtu, watu wanachinjana, ndio umelala hiyo na hiyo akilini. Mtoto umemuonesha hiyo movie usiku wakati wa kulala, ndio tena mtoto usiku analala. Ni vitu ambavyo vililala kwenye akili yake. Ndoto zetu mara nyingine zinatokana na mawazo. Ulikuwa unafikiria tu kitu. Ndio maana hujui kutofautisha ndoto na mawazo yako. Mungu anashindwa kukutembelea, kukuongelesha usiku sababu umeshajiongelesha, umeshajaza vitu vingine ndani ya maisha yako. Usiku unapolala, wewe ni kuomba Mungu niongeleshe katikati ya usiku, nitembelee. Kuna wengi sana kina Samueli, Mungu alimuita usiku. Samueli akafikiria kwamba nabii anamuita. Samueli akafikiria Mungu ndio nani, Eli akamwambia ukisikia sema, mwambie sema, jibu Bwana, mtumishi wako anakusikiliza. Sababu gani? Kuna kitu aliweka kwenye mawazo yake. Yeye alijua kwamba Eli ndo anamuitaga tu, Eli ndo anamuitaga, kumbe Mungu yuko anamuita. Unasikiaga masauti gani? Sababu ndo vinalala akilini mwako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Epuka kulala na mawazo machafu. Na kosa la tatu ambalo usio unalifanya usiku, usilale ukiwa na stress. Usilale ukiwa na stress. Stress ya maisha. Siku ya leo nimefeli, siku ya leo nimekosa, watoto hawajasoma, oh, sina rent ya kulipa kesho, itakuwaje? Ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwaka, yaani hii Christmas itakuwa namna gani? Nitakula nini? Watoto sijawanunulia nguo, sijafanya hiki na kile. Uko nalala na mawazo, stress zimeku, yaani badala ya kulala uko na hesabu, uko napiga mahesabu, uko napiga mahesabu. Ambia Mungu nisaidie nisiwe nalala na stress. Kweli maisha sio rahisi, kweli unapitia mambo magumu, ni kweli kabisa mambo hajaenda, haujafikia malengo yako ya siku iliyoisha, lakini wewe lala tu na moyo wa shukrani, achana na zile stress kwanza, pumzika kwa amani, jiruhusu kupumzika kwa amani. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 na ile ya 26. Tusome. Nasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko wao? Haleluya, pigia Yesu makofi. Yaani wewe badala ya kusema tu Mungu asante, wewe ambao umenisumbukia siku ya leo imepita, mimi naamini ya kwamba kesho utanisumbukia. Ndege hawana nyumba ya kulala, hawakujenga nyumba, hawafanyage kazi yoyote, wamekula. Mimi nakuamini Yesu Kristo ya kwamba wewe uko baba yangu, Mungu wewe uko baba, uko responsible. Utanisumbukia kwa mahitaji yangu ya kesho, utanisumbukia kwa mahitaji ya familia yangu, utanisumbukia. Mimi nakupenda Yesu, nalala zangu kwa amani.
Mungu atakusumbukia sababu umempatia hiyo nafasi, umempa hiyo nafasi. Lakini ukilala huko unafikiria, Yesu we, kesho itakuwaje? Kwanza ukitia tu ile kwenye akili yako, hauna tena usingizi. Ndio unageuka, unageuka, unageuka. Huko ikifika asubuhi muda wa kuamka ndio unasikia sasa ka usingizi kanakuja, sababu umechoka usiku mzima, haukulala, stress. Wakati wa kulala ndio wakati wa kukomaa, hata mwili inapata afya usiku. Ukilala na stress unajinyima. Mwingine hapo ungepaswa nenepa saa hii, lakini stress zimesha kuacha hivyo. Haleluya. Usisumbukie maisha. Yaani maisha yenyewe tangu ulianza isumbukia imebadilika nini? Siache tu sema iende tu jinsi ilivyo. Mungu atasumbukia ya kesho. Mungu atasumbukia. Kama nimefika hii umri, mbona kuna wazuri wenye mapesa kuliko mimi washa kufa? Mbona tu mimi? Basi Mungu utasumbukia. Utanipatia mavazi, utanipatia chakula, utanilipia nyumba, utanilipia transport, utalipia watoto shule. Ukajiachia kwa Mungu, ukajiachia. Wewe unalala zako kama vile hazikutoshi. Mungu atatenda. Mungu atatenda. Anayelisha ndege atakulisha. Anayesumbukia ndege atakusumbukia. Anayesumbukia wanyama porini atakusumbukia. Usilale na mastress. Haleluya. Haleluya. Anasema nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Yani solution ya kile ambacho unatafuta, kile ambacho kinakupatia stress, solution yake haiko katika kuwaza sana, ni kumwachia Yesu tu. Mimi nakuachia, utanipa haja ya moyo wangu. Anajua atakutendea. Wewe toa kwenye mawazo yako, lala salama, lala kama bebe. Bebe analalaga, najua mama atanisumbukia, baba atanisumbukia. Wewe una baba, una Mungu, kwa nini unalala na mastress? Atakusumbukia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu ni baba, Mungu ni responsable. Anajiita baba wa yatima, mzazi wa wale ambao hawana wazazi. Yaani inawezekana unategemeaga wazazi wako, ndio Mungu naye amekaa pale pembeni. Unakuwa unajiuliza, ningekuwa na baba, ningekuwa na mzazi, na mimi ningekuwa kwetu. Kwa hiyo Mungu anasema bo, so wakati utamaliza kufikiria kwenu ndio na mimi nitakuja sasa. Lakini ukisema Mungu, hata kama nina wazazi, wewe uko mzazi hata ya wale wazazi nao wanakutegemea. Wewe uko baba ya ule baba, wewe ndio baba yeye naye anakutegemeaga wewe. Mungu nakutegemea wewe. Nalala kwa amani. Hii ni usiku. Mungu nipe usingizi. Muombe Mungu usingizi ya baby. Haleluya. Usilale uko unafikiria nje vitakuwaje, uko unasikia. Mlale Mungu anasikia mlango. Ambia jirani yako relax. Haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Mungu atakusumbukia siku ya leo. Mungu atajibu mahitaji yako. Mungu atakutendea. Mungu atakusurprise. Utapata surprise yako leo katika jina la Yesu Kristo. Muonyeshe Mungu tena haja ya moyo wako. Muonyeshe Mungu stress zako, zilete kwenye madhabahu ya Bwana. Masumbuko yako. Anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu iko tayari kukupatia furaha, iko tayari kukupatia pumziko. Pombe haitakusaidia kuondoa stress, kuvuta bangi haitaondoa stress, itakuletea utaonekana voyou huku barabarani. Leta mizigo yako kwa Yesu asubuhi ya leo kupitia maombi. Omba katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe ni baba. Wewe ni baba. Wewe ni responsable. Wewe unajua mahitaji yetu. Unatujua Bwana. Unajua kitu gani kinatufaa. Yesu tunakuita. Yesu tunakuita. Baba tunakuita. Utukumbuke Bwana. Ma stress zinatukosesha usingizi. Maisha itakuwaje inatukosesha usingizi.